Uhali gani wewe mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji wa mikasa yetu, riwaya na chombezo hapa katika channel ya Simulizi Club. Sehemu ya pili tuliishia pale ambapo daktari alikuwa ameomba namba. Je, nini kiliendelea? Basi hamba na mimi mwanzo mpaka mwisho wa mkasa huu upate kujua ni kipi kilimkuta Sebi ambaye aliamua kutusimulia mkasa wake wa kweli kabisa. Naomba namba zako. Nilimtajia pale namba zangu kisha akanipatia noti ya 10,000 na kusema kuwa atanitafuta kwa ajili ya maongezi na mimi. Basi mimi nikaondoka zangu pale hospitali huku nikiwa nina mawazo kiasi, maana hata sikujua ni kitu gani kitaendelea. Nilifika nyumbani kwangu na kumkuta rafiki yangu Jeni yupo ndani kwangu, ambapo aliponiona alionekana kufurahi sana. Pole sana Sebi, pole shoga yangu. Asante, ndo amekupigia simu wewe? Ndiyo, amenipigia simu, ndio maana nimeamua kuja hapa. Wameniambia kuwa huna nguo, ndio maana nimekuja ili nikuchukulie nguo nikuletee hospitali. Vipi lakini? Salama tu, namshukuru Mungu. Naendelea vizuri kwa sasa. Wamesema kuwa unaumwa nini? Ni maradhi ya shoga yangu. Ilibidi tu nidanganye, maana shoga zangu nawajua. Kama nikisema ukweli basi watu wote watapata maneno kuwa naumwa uongo. Basi Jeni akanisaidia pale kupika na alikuwa pamoja na mimi wakati wa kula, kisha akaniuliza, sasa dawa za kumeza ziko wapi? Wamenichoma tu sindano, nitaenda kuchoma nyingine baadaye, hawajaniandikia dawa. Jeni akaguna tu, ila muda huu aliondoka zake, na hapo niliamua kwenda kuoga kwanza, maana tangia ule muda niliopanga kuoga na maswaibu yakanipata, sikwenda kuoga. Basi muda huu nilikuwa nimekaa ndani kwangu, kuna hodi nilisikia na kumkaribisha mgongaji, ambapo aliingia. Alikuwa ni jirani ambaye ni mpangaji mwenzangu, na kunisalimia kisha akaniambia, Sebi, wakati umezidiwa tulikodi bajaji, ile hela ya bajaji nilitoa mimi, unadaiwa 3,000 ya bajaji. Jamani, huu mtani vipi? Nadaiwa hela ya bajaji wakati nilizidiwa. Sasa ulitaka tukuache? Unadaiwa 3,000 ya bajaji. Sawa, nitakulipa, ila sio leo. Mambo yangu bado hayajakaa vizuri. Kwa kweli hii nyumba, kuanzia mwenye nyumba hadi wapangaji wake wote hawakuwa na utu kabisa, yani walikuwa na roho mbaya sana. La! Usiku nilala vizuri sana, kwani nilikula kile chakula ambacho kilipikwa na Jeni na nilipata burudani sana katika moyo wangu. Nikaanza kupigiwa simu na Mr. Reddy. Naifahamu namba yake, nikapokea ile simu. Oh, Sebi, naweza kuonana na wewe muda huu? Muda huu? Ndio Sebi, naomba kuonana na wewe muda huu. Unajua ni saa 6 usiku sasa. Najua ndio, tatizo liko wapi? Nina gari, kwa nitaongea na wewe, nitakurudisha pia. Hapana, siwezi kuonana na wewe. Kwa nini? Kwanza nishaambiwa kuwa una mambo ya ajabu, siwezi kuonana na wewe. Nikakata ile simu. Basi alinipigia simu kwa muda mfupi sana, na wala sikupokea ile simu. Na baada ya muda mfupi nikaizima kabisa, kwani siwezi kufanya kosa ili hali nimeshaonywa na rafiki yangu kabisa. Asubuhi na mapema nilisikia hodi, nikahisi ndo mambo kama ya jana, ila sikuacha kwenda kufungua. Nikafungua mlango na kumkuta Dada Mwajuma akiwa amefura kwa hasira. Sebi, lete hela ya watu, usinitie ubaya kijumbe mie. Ila Dada Mwajuma, mimi naumwa, ugonjwa wako hauhusiani na hela ya watu. Hakuna mahusiano kabisa. Wakati wa kupokea hela yako mikono mirefu kama mchimba kaburi, ila hela za wenzio umeweka mikono nyuma. Kama unadaiwa hela ya pango, leta hela ya watu. Hakuna cha nini wala nini, leta hela ya watu. Nihurumie dada yangu. Nikuhurumie nini? Leta hela ya watu. Hivi nadaiwa pesa ngapi? Dada Mwajuma akanishangaa na kusema, ulipokea majina yako matatu, hukujua kuwa unatakiwa urejeshe pesa ngapi kwa kila jina lako eh? Leta 30,000 hapa, mjinga wewe. Kiukweli sikuwa na hela zaidi ya ile 10,000 tu niliyopewa na daktari.
Ikabidi nimtolee ile 10,000 na kumwambia, dadangu, naomba nivumilie hadi jioni nitakuwa nimekamilisha hiyo hela yako. Dada Mwajuma akaitikisa kichwa, kisha akasema, yaani wewe una hata sura ya haya, hata aibu huna jamani Sebi. Michezo kucheza unapenda, hela ya watu kulipa ni mtihani. Sasa hadi saa 10 kama hujaleta hela, hujue nitakuja hapa nyumbani kwako. Kisha akasonya na kuondoka zake. Kiukweli nilikuwa najuta kuingia kwenye ule mchezo wa kina Mwajuma. Tamaa imeniponza mimi. Nilikuwa najuta hatari. Nilikaa ndani kwangu hata nusu saa haikupita, mara mlango ulifunguliwa. Akaingia mama mwenye nyumba akiwa ameambatana na dada mmoja hivi, ambapo yule mama alimwambia huyu mdada, chumba chenyewe hiki hapa ni kizuri sana. Unapohamia utaniambia marekebisho unataka nitakurekebishia. Yule dada alikuwa akiangalia kile chumba kwa kukagua kagua. Yaani yote haya yanafanyika na mimi nipo ndani humu humu. Kisha huyu dada akamuuliza mama mwenye nyumba, na huyu mwenye hiki chumba ataondoka lini? Mama mwenye nyumba akajibu, yaani usijali, hiki chumba hakina mpangaji kwa sasa. Kwa hiyo ukitaka tu kuhamia tunaondoa hivi vitu. Nikawaangalia tu na kumwambia huyu mwenye nyumba, mama, tumia ustaarabu basi. Yule dada akamuuliza mwenye nyumba, kwani huyu ni nani? Mama mwenye nyumba akajibu, ni binti tu ambaye nimempa hifadhi. Hebu tutoke nje mara moja tukajadiliane. Basi wakatoka nje. Kwa kweli huyu mama mwenye nyumba nilimshangaa sana, maana alikuwa na tamaa na alikuwa na mambo ya ajabu sana. Kabla hata sijakaa sawa, jamani, nilisikia mlango ukigongwa na nilijibu tu, ingia. Basi mlango ulifunguliwa na aliingia watu kama 10 hivi. Hawa watu wa mkopo wa kikundi ambao tulikopa kwa pamoja kwenye benki. Nikajua tu hapa kimeshanuka. Wakaanza kusema, Sebi, wiki nzima hujaleta rejesho, wiki imepita hujaleta rejesho, wiki pia hujaleta rejesho, yaani hujaleta rejesho kwa wiki 3 mfululizo. Na huu sasa ndio utaratibu wetu kabisa. Kwanza nilitulia jamani. Kisha nikaanza kuwaeleza, jamani, wiki ya juzi nilimpatia pesa Viki na aliwasilisha huko. Wiki iliyopita nayo nilimpa hela Viki, aliwasilisha huko. Ni wiki hii tu ndo sijaleta. We Sebi, usilete Kiswahili hapa. Hela hujaleta na wiki 3. Wenzio wanahangaika tu, hatujaja kwa ajili ya maneno au mzozo hapa. Tumekuja kubeba vitu vyako kama dhamana kwa ajili ya pesa ya watu. Hawa watu hawakutaka kunisikiliza kabisa. Kwani walianza kubeba kitu kimoja baada ya kingine kutoka kwenye chumba changu. Kiukweli nilijihisi vibaya sana na sikuwa na msaada kabisa. Nikachukua simu yangu ili kujaribu kupiga simu ambayo nitapata msaada. Ila muda huo huo nilipigiwa simu na dada yangu. Basi nilipokea simu hiyo na kuongea naye. Sebi, kuna tatizo huku. Kabla hujanieleza haya matatizo yaliyopo, kaa ukijua kwamba hata mimi nina matatizo. Sasa Sebi mdogo wangu, matatizo yako ndo yatasaidia matatizo yaliyopo huku. Mama ni mgonjwa sana, ana kidole tumbo. He? Anatakiwa kufanyiwa operation ili anusuru maisha yake. Watoto wote tumechanga hela hapa ya mama kufanyiwa upasuaji. Imepelea 50,000. Jamani dadangu, ile siku 30,000 tu imenishinda. Ndio nitaiweza hiyo 50,000? Unamaanisha nini kusema hivyo? Sina hiyo hela dada. Shauri yako. Dada akakata ile simu yangu. Kiukweli hata sikujielewa kabisa. Basi nikawa naangalia tu. Nikaangalia kwenye simu yangu kama naweza kumpigia nani kwa ajili ya msaada. Wakati naendelea kupekua majina, simu yangu ikaanza kuita. Na ilikuwa ni namba ngeni. Basi nikapokea ile simu. Unaendeleaje Sebi na madeni? Nani mwenzangu? Ni mimi dokta. Nikapumua kidogo na kumwambia, na matatizo dokta. Hapa tu kuna kikundi lilichukua mkopo, basi wanakikundi wamekuja hapa nyumbani kubeba vyombo vyangu. Sebi, mbona unaonekana kuwa na matatizo sana? Ni kweli na matatizo sana kaka yangu. Sikia, nataka tuonane kushauri jambo kuhusu iko kinachoendelea kwako, sawa? Hata sikubisha. Maana haya yanayoendelea kwangu nilikuwa sielewi kabisa mimi jamani. Basi nilienda kujiandaa Na wale wana kikundi walibeba vitu vyangu vyote na kuondoka navyo. Hata sikuwa najielewa. Yaani sikuwa najielewa kabisa kwa haya yanayoendelea. Basi nikajiandaa kuondoka zangu hapa nyumbani. Kama kawaida nilitembea tu, maana sikuwa na hela wala nini. Basi nilitembea hadi kwenye baa aliyosema kuwa tukutane hapo. Nilimkuta akinywa bia zake mwenyewe, akanikaribisha tu vizuri pale. Oh, mrembo Sebi. Karibu sana mrembo. Nikatabasamu tu na kukaa pale. Alikuja mhudumu na muda ule ule niliagiza chakula maana nilikuwa na njaa hatari. Yule mhudumu wa chakula aliniletea pale na mhudumu wa vinywaji alileta na nikaanza kula. Niliona nishibe kwanza ndio nianze maongezi na huyu dokta. Kwa hakika huwa sijivungi kwenye swala zima la kula. Wakati nikiendelea kula pale na kunywa huku dokta akiniongelesha mambo mawili matatu, mara kuna mtu alikuja kukaa pale pale kwenye meza yetu. Nilipomtizama kwa makini, kiukweli nilishtuka sana. Hadi yule dokta akaniuliza, "Mbona umeshtuka hivyo Sebi?" Mr. Red akajibu yeye, eti ananiogopa mimi? Aliniambia kuwa kasikia habari mbaya kuhusu mimi. Yule dokta akaniangalia na kuniuliza, "Umesikia habari gani kuhusu huyu mtu? Kuwa huru, hata usiogope kitu chochote kile. Ni rafiki yangu mkubwa sana huyu. Hata usiwe na wasiwasi naye. Niambie, umesikia vitu gani kumuhusu?" Kiukweli nina kauoga fulani hivi na niliwaeleza pale wote wawili. Nasikia huyu Mr. Red ana chumba chake cha siri ambapo huwa anawatongoza wasichana na kuwapeleka kwenye hiko chumba cha siri. Huwa akiingizwa humo hawatoki kabisa na wanapotelea humo humo. Dokta akacheka na kuniuliza, "Je, wewe umesadiki hizo story?" Nilinyamaza kimya. Dokta akasema, "Ngoja nikuulize swali. Tuchukulie ni kweli Mr. Red ana chumba chake cha siri ambacho akiingiza wanawake humo hawatoki kabisa, wanapotea moja kwa moja. Swali langu ni kuwa ni nani ambaye amethibitisha hilo ikiwa wanawake wanaingizwa humo na hawatolewi tena?" Nikawa kimya. Basi dokta akaniambia tena, alikwambia muulize vizuri akupe uthibitisho kuwa ni nani aliwahi kuthibitisha hilo kuhusu chumba cha siri na Mr. Red, ikiwa wanapelekwa na kuishia humo humo. Unajua kuna marafiki wana wivu sana. Achana maneno ya watu walioshindwa maisha wakakukosesha raha bure. Sebi, hebu tule maisha. Basi tuliendelea kula pale, ila sikuwa na imani na huyu Mr. Red kabisa yani. Basi baada ya muda mfupi yule Mr. Red akaondoka zake. Kisha dokta akaniuliza, kwanza sikuelewa, watu wanabeba vitu nyumbani kwako? Nikatulia kwanza. Kisha nikaona hapa ni mahali pa mimi kuweza kupumua. Kwa hiyo nikaanza kumweleza huyu dokta. Kwanza kabisa dokta, mimi nilikuwa na mpenzi wangu. Ehe. Sawa. Alafu mimi jina langu kabisa ni John. Kwa hiyo ukiniita John nitapendeza zaidi. Sawa John. Vizuri sana, ehe, endelea. Ulikuwa na mpenzi wako, ehe? Nilikuwa na mpenzi wangu anaitwa Jay. Nilikuwa nampenda sana na nilikuwa namwamini sana. Alafu nilikuwa na rafiki yangu wa kuitwa Viki ambaye yeye nilimwamini sana. Sasa nikaja siku moja nikawafumania Jay na Viki. Kwa kweli niliumia sana moyo wangu. Mapenzi yalinitumbukia nyongo kabisa. Huyu Jay ameniumiza sana pamoja na huyu Viki. Wameniumiza pia. Sasa kuna mahali nilichukua mkopo wa kikundi, yani tulikuwa kikundi cha watu 10 na nilikuwa nampa rejesho Viki apeleke, sababu nilikuwa namwamini sana. Kumbe Viki alikuwa apeleki rejesho. Mwisho wa siku kile kikundi wamefika leo nyumbani kwangu na kubeba vyombo vyangu vyote. Kwa kweli nimeumia sana. Hapa nadaiwa kodi. Yaani yule mama mwenye nyumba yule amemleta mpangaji mwingine, hata sielewi hatima yangu. Nadaiwa na rafiki zangu kwenye vikoba wananidai wote. Yaani na huko nadaiwa upatu. Nadaiwa kila mahali. Pole sana. Ila ilikuwaje ukawa unakopa kote huko? Huyo mwanaume ndo alioniweka mimi ubaya jamani. Yaani ndo alikuwa ananishawishi nikope, alafu mwisho wa siku kanikimbia. Ndio hivi nimebakia kujutia mimi peke yangu. Pole. Sasa una mpango gani Sebi? Hata sijui cha kufanya. Ni kweli.
Sikujua cha kufanya. Huyo dokta alionekana kunihurumia sana, ila hakuniambia kuwa atanisaidia kwa namna gani. Basi tuliongeongea pale na kuagana, huku akiniambia kama kuna chochote kibaya usisite kuniambia, ila usipende kusikia maneno ya watu kabla hujathibitisha. Sawa, nikaondoka zangu nirudi nyumbani kwangu. Ila sikuenda nyumbani kwangu kwanza, kwani moja kwa moja nilienda nyumbani kwa shoga yangu Somoe ili nipate ukweli kuhusu Mr. Red. Na Somoe nilimkuta hapo, nikaanza kuongea naye na kumuuliza kuhusu Mr. Red. Na yeye akaniambia, kwa hiyo unahisi nimekudanganya eh? Nikudanganya ili iweje? Hapana, sijasema umenidanganya, ila tu ni nani amewahi kuthibitisha hilo? Sikia Sebi, sio lazima watu wathibitishe hilo. Unaambiwa kuwa lisemwalo lipo, na kama alipo basi linakuja. Wewe ushaambiwa kwa yule baba hafai. Unachotakiwa kufanya ni kuwa mbali na yeye na sio kuanza kumchunguza. Acha huo ujinga utaka kumpeleleza yule jambazi. Somoe. Haya, nimekuelewa shoga yangu. Sababu giza lilikuwa limeshaingia, ikabidi niondoke zangu tena. Nilitembea tu, maana hata sikuwa na hela kabisa. Yule dokta amejua kunilisha tu, lakini sio kunipa hela jamani. Nilipofika nyumbani kwangu nilimkuta dada alikuja na mwenye nyumba asubuhi. Alikuwa akimaliza kuingiza vitu vyake ndani, huku vitu vyangu vichache vikiwa nje. Nilimfuata mama mwenye nyumba. Ndio nini hivi? Mbona umenitendea hivi mama? Kwani sikukwambia? Si nilikueleza kabisa kama umeshindwa kulipa kodi yangu, basi kwangu uhame. Nilikupa siku mbili tu na zishaisha tayari. Nimeshakula kodi ya watu mimi. Huna nafasi tena kwenye kile chumba. Hujanifanyia vizuri mama. Ni vizuri sana. Sasa hivi nenda katafute chumba kingine huko ambapo utakuwa na uwezo wa kulipa kodi na sio hapa kwangu. Tayari nishapokea kodi ya yule dada. Na ndio huyo anahamia. Ila huu sio ustaarabu. Utatoaje vitu vyangu nje wakati mimi mwenyewe sipo? Nyumba hii ni yangu, usinipangie bwana. Tafuta pa kwenda. Kweli niliona huyu mama ananichanganya, ukizingatia hata usiku wa leo sikujua kuwa nitalala sehemu gani. Basi nikaamua kumpigia simu Dr. John ili nimueleze lile jambo ambalo limejiri kwangu. Na yeye akaniambia kitu rahisi kabisa, njoo lale nyumbani kwangu. Jamani, watu watanionaje sasa? Unaogopa watu? Yaani una shida alafu unaogopa watu. Nitakwambia basi. Nilikata ile simu. Kiukweli nilikuwa na hofu ya kwenda moja kwa moja kwa mwanaume. Basi nilikaa nje nikitafakari kitu cha kufanya. Moja kwa moja nilimpigia simu rafiki yangu Somoe ili niweze kumuomba hifadhi. Alipokea simu, nikamweleza kwa kifupi tu na kumwambia, sasa shoga yangu, naomba leo tu nje nilale hapo kwako. Oh, Sebi, pole sana. Leo shemeji yako amekuja. Hata haitowezekana kwa wewe kuja huku kulala. Basi nikaamua kumpigia simu Jeni ambaye na yeye alinijibu vile vile kuwa shemeji yangu ameenda pale kwake. Yaani sijui aliambizana, sijui ni kitu gani. Nilibaki najisikitikia tu. Basi nikajiongelea mwenyewe. Hivi nitafanyaje sasa mimi jamani? Nitalala wapi? Simu yangu ikaanza kuita. Ni dokta ndiye alikuwa ananipigia na kuongea na mimi. Sebi, unajua mimi nakuhurumia. Alafu nikishalala hapa ndio nimelala. Njoo huku nyumbani kwangu au ngoja nije nikufuate na gari. Basi mimi nikaona isiwe kesi. Nikaenda kumwomba mwenye nyumba vile vitu vyangu avihifadhi. Kisha niliamua kuondoka ili nikutane na yule dokta. Ingawa najua wazi kuwa huyu dokta atanifanya mke wake leo. Jamani, nilikuwa naenda huku nikijisemea mwenyewe. Shida hizi, la. Basi nilifika mahali pa kukutana naye. Alinipakiza kwenye gari yake na kuondoka. Tulifika nyumbani kwa Dr. John. Yaani ile nimekaa tu, kuna mtu akaanza kugonga hodi. Basi Dr. John akafungua panzia. La haula, mke wangu amerudi. Nikashtuka, maana sikujua kama huyu dokta ana mke. Nikamuuliza sasa itakuwaje? Akaniambia hapana, inabidi nicheze mchezo wa akili, maana mke wangu namjua vizuri mambo yake. Ana wivu sana. Sikia, nitaambia kuwa wewe ni mwanamke wa Mr. Red, sawa?
Niliitikia tu maana kweli nilikuwa nina shida. Basi dokta alifungua mlango na kuna mama aliingia wa makamo kiasi. Alikuwa ni kama wale wanawake mashangingi hivi, na aliuliza pale kwa hamaki, "Huu ni nani John? Na anafanya nini humu ndani?" Dokta akajibu, "Ah, huyu shemeji yangu ni mwanamke wa Mr. Redi. Sasa kwa nini yuko hapa? Kuna kitu Mr. Redi amekifuata kwa anakuja kumchukua mke wake." We mwanaume, yani nyinyi wanaume ni waongo sana. Hebu mpigie Mr. Redi aje amchukue basi. Dokta alipiga simu pale na baada ya muda kidogo akamwambia mke wake kwamba Mr. Redi anakuja kunifuata. Sija kudanganya mke wangu. Siwezi kukusaliti kamwe, nakupenda sana. Yule mwanamke alikaa kimya tu, kama vile ni mtu anayesubiria mimi nitolewe mule ndani kabisa. Muda mfupi tu Mr. Redi alifika pale nyumbani kwa dokta, na alipofika tu alisalimia kwa yule mwanamke kwa kumuita shemeji, kisha akaniangalia mimi na kuniambia, "Oh, mamsa, tuondoke zetu." Kisha akanisogelea na kunishika bega ambapo niliinuka na kutoka naye nje. Akaniongoza hadi kwenye gari lake na kuingia kwenye gari, alafu nikamuuliza, "Tunaenda wapi?" "Si tunaenda nyumbani kwangu." Hapana, sihitaji kwenda kwako. Sasa una wasiwasi gani na mimi? Au sababu umeambiwa kuhusu chumba cha siri? Hebu acha ushamba Sebi. Mimi kama ningekuwa na chumba cha siri nisingekubembeleza hivyo. Ningekubembeleza ili iweje? Mimi nakupenda ndio maana nakubembeleza. Alikuwa anaongea hayo huku anaendesha gari lake. Kiukweli niliona wazi kuwa maisha yangu nimeweka rehani kwa huu muda, na nilikuwa nina uoga sana katika moyo wangu. Huyu Mr. Redi nilienda naye hadi kwenye jumba moja la kifahari na aliingiza gari humo. Hofu ilizidi kunitanda. Nilijua wazi kuwa mwisho wangu umefika sasa. Akafungua mlango wa gari na kunishika mkono kuwa nishuke, kisha akaanza kuniongoza kuelekea ndani huku akiniambia, "Acha uoga Sebi. Yaani hao walokudanganya kuhusu mimi, hawa hawana hata nia njema na wewe. Hawataki ufanikiwe wala nini. Ila mimi nakupenda sana na nataka ufike juu katika maisha yako." Nilitulia kimya tu. Aliingia na mimi ndani. Kiukweli lilikuwa ni jumba la kifahari sana. Kama nyumba ambazo huwa nasikia kwenye simulizi huwa zina mambo ya ajabu. Basi uoga wangu ulizidi kuongezeka. Kisha Mr. Redi akaniambia, "Jisikie upo huru kabisa. Jioni kama upo nyumbani." Asante. Nilikuwa najibu kwa uoga sana. Basi nilikaa pale sebleni. Afu Mr. Redi alienda kwenye chumba fulani hivi. Nilikuwa nimetawaliwa na uoga sana. Wakati nipo pale sebleni, kuna mdada alinisogelea karibu na hakunisalimia wala nini, ila alianza kuongea na mimi. "Dada, umekuja humu ndani, unajipenda kweli? Cha kukushauri tu ni kuomba toba kwa Mungu wako. Sali sala yako ya mwisho. Sali sala yako ya mwisho kabisa, maana huwezi kutoka ukiwa hai tena." Nilijikuta nikitetemeka sana. Kisha mlango wa chumba alichoingia Mr. Redi ukafunguliwa. Yaani nilishtuka hatari. Mr. Redi aliona kushtuka kwangu. Je, unajua ni kipi kilifuata? Tukutane katika sehemu ya 4 ya simulizi hii. Simulizi hii imeandikwa na mikono yake mahiri ya kwake Atuganile Mwakalile. Inaletwa kwako kwa njia ya sauti nami Leila Timboya kwa udhamini wa Simulizi Club. Usiache kushare, kusubscribe, kulike na kucomment katika kurasa zetu za Simulizi Club. Alika marafiki zako kadri uwezavyo. Toa maoni yako ili tupate kujifunza na kujua ni wapi turekebishe, wapi tupunguze na wapi tuongeze. Kama utahitaji kuwa mwanafamilia wa Simulizi Club kwa kujiunga na grupu letu la WhatsApp, unaweza kuwasiliana nami kwa mawasiliano ya simu namba 0688050331. Karibu na asante.